Jina yako mzee, utuambie umekuja kufanya nini huku?
E, mimi naitwa Lenina Satulo, ni mkazi wa kijiji cha Kiushibor, wilaya ya Kiteto, kata ya Makame. Nimekuja hapa bungeni kutoa shukrani kwa serikali yangu ya Rais Magufuli iliyonitendea haki. Ng'ombe yangu niliyokamatiwa mwaka 2018 nilipambana nayo kesi na hata mahakama imenisaidia, maana imenitolea hukumu. Mahakama ya wilaya ya Kondoa imetoa hukumu nikabidhiwe mali yangu, sikupata. Wamekata rufaa, imekuja Dodoma, nimekuja kupewa hukumu. Imetolewa hukumu, ilikuwa ni kwenye tarehe 3 kama sikosei, 2018 mwezi wa 10, ikawa sijapewa hiyo mifugo tena. Nikajaribu kupambana, nimeanza kuja mbele ya serikali kulia, wamenitetea. Rufaa iliyokuwa imekatwa ya mara ya tatu, sijui ya mara ya tatu au mara ya nne, imekuja kutolewa tarehe 1 kwenye mahakama ya rufaa. Imekuja imehukumu, imetoka, nikabidhiwe mali yangu. Sasa kuanzia juzi tarehe 12 ndio nimeanza kupewa hiyo hukumu. Kwa hiyo leo naiambia serikali yangu ya rais wangu Magufuli, niliyopenda sana kuonana naye kwa sababu nililia sana kusema kwamba sijatendewa haki. Baada ya kupewa na mahakama zote hukumu na mifugo sijakabidhiwa, nikaona kwamba ninaonelewa, nikapenda nionane na baba yangu. Sasa kwa vile nimeona leo nimeona mkono wake, nilipolia nikaona kwamba ile tendo limefanyika na nimetendewa haki, na mimi nafikiri kwa ajili yake, na wabunge wangu wote wapo, na waziri wa mifugo na uvuvi naye namshukuru. Kuanzia leo kama yupo hapa nampongeza kabisa, namwambia shukurani, maana amenitendea haki mpaka leo nimepata hukumu, ndio hii naishika leo nikabidhiwe ng'ombe yangu. Lakini pamoja na hayo yote, nilikuwa naiomba serikali yangu siniwache njiani, kwa sababu mimi sijui kusoma na sijui mambo ya kesi, nilivutiwa tu au kwa ajili ya mali tu, ndio maana mimi naburuzwa tu. Ndio maana mimi niko hapa, nilikuwa naomba serikali yangu inifuatilie nipate ng'ombe yangu mikononi, maana sidhani kama hiyo ng'ombe nitaipata pasipokuwa na serikali kunitetea. Nashukuru.
Ng'ombe ni wangapi na
Ng'ombe wangu alikuwa 311. Mwezi wa 5 tulienda kuhesabu na hakimu, wamewazaa ndama 93, lakini wamekuja kudai Mkungunero kwamba tulikamata ng'ombe 265. Mimi naiomba serikali nione kwanza hiyo ng'ombe ndio nijue kama nitapewa ingine, nijue serikali watakavyonisaidia, kwa sababu nimetumia gharama. Hata hivyo nilisema mbele ya serikali na nasema mbele ya Mungu kwamba wakati nilikuwa nafuatilia hii hukumu au hii kesi sikuwa na uwezo tena, kwa sababu sijabakiwa na ng'ombe, ila nilikuwa nawaoza watoto wangu wadogo ili nifuatilie haki yangu.
umewezesha watoto wako wangapi wakiwa na umri gani?
Nilikuwa nimewezesha watoto wangu 9 wakiwa na umri wa miaka 11 moja.
Na ng'ombe walikamatwa wapi?
Ng'ombe walikamatiwa Mkungunero.
Iko wapi Mkungunero?
Mkungunero iko katika wilaya ya Kondoa na mimi niko katika wilaya ya Kiteto.